Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema, rafiki zangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Na leo nataka tujifunze kitu kitakachotusaidia kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto 8 kwamba kila kilichoondoka kwenye maisha yako kinaanza kurudi au kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Inawezekana umekuwa ni mhanga mkubwa kwamba kwa kila unachokifanya kinakuwa kinapotea kwa njia ya kutatanisha, na huenda umeshajiuliza maswali kwamba what should I do? Sasa ukiota ndoto hizi, jua Mungu yupo anarejesha kila kilichopotea kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, Mungu mwenyewe anasema akiwepo nabii miongoni mwetu, Mungu atazungumza naye kupitia ndoto na atajifunua kupitia maono. Lakini si kwa mtumishi wake Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yake yote, yeye atazungumza naye wazi wazi. Kwa ukiwa mwaminifu kwa Mungu kwenye nyumba zake zote, ina maana utaweza kuzungumza na Mungu wazi wazi. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, Mungu anasema, anazungumza na sisi mara ya kwanza hata ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono. Kwa hiyo ni katika ndoto, katika maono. Kwa hiyo mtu yeyote asije akakudanganya akasema ndoto hazifai, ndoto Mungu hazitumii. Na wakati Yesu mwenyewe ili asiuawe na Herode, ni ndoto tu ilitumika kumuonya Yusufu na kuweza kusafiri. Kwa lazima tufikie hatua tusikubali mafundisho yanayotutenga na utukufu. Na unapojua ndoto gani unaota, ndipo utaweza kujua kwenye ulimwengu wa roho una nguvu gani. Ila ndoto zako zinapokuwa hazieleweki au huzikumbuki, ina maana ni rahisi adui kuiba maisha yako na kutesa future ya maisha yako. Sasa twende moja kwa moja hizi ndoto, jua Mungu yupo anarejesha kila kilichopotea. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa upo unanawa maji kutoka kwenye tepu, au labda upo unanawa mikono, unanawa miguu, au unaosha mwili wako, au maji hapo yanakumiminikia kutoka kwenye chanzo fulani cha maji, maji masafi. Ina maana hiyo ni ishara ya utakaso, ishara ya kuponywa, ishara ya kuzidishwa, ishara ya kubarikiwa, ni ishara ya baraka. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa giza linaisha na mwanga unaingia. Ulikuwa sehemu yenye giza, sasa pamegeuka pakawa mwanga. Ina maana ni ishara kwamba Roho Mtakatifu amekuzukia, uwepo wa Mungu umezuka na giza limeanguka. Ukisoma kitabu cha Ayubu, amini, ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5, anakuambia ndani ya hiyo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Kwa hiyo nuru inapokuja, ina maana giza linajitenga, na giza linapoondoka, basi jua Yesu Kristo yupo kwenye maisha yako, na hapo ndipo kila kitu kitarejea. Petro, Yakobo, Yohana na wanafunzi wenzake walikuwa wanavua samaki usiku kucha wasipate kitu, lakini Yesu alipokuja kwa neno lake akaleta nuru juu yao, na wakazidiwa hadi wakaomba marafiki na majirani kuwasaidia. Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukijue ni kuona matunda yaliyo kwenye mti. Ukiona matunda yameiva na yapo kwenye mti, ina maana ni ishara ya kurejeshewa kila kilichopotea kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vitu vimeibiwa, labda kuna waganga, wachawi, washirikina, maadui, ndugu, jamaa, walifanya vitu, walifanya ishara fulani, walifanya matamko fulani, walifanya maimbilizi fulani, au walitamka vitu fulani na wakaharibu mipango ya maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, unapoota ndoto hii, basi jua Mungu atakuzidisha. Na mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akuzidishe na kukufanikisha kwa spidi. Lakini ndoto ya tano ni unashangaa kwamba unarejeshewa kile kilichoibiwa ndotoni. Inawezekana ulikuwa umepoteza labda mkoba, umepoteza nguo fulani, umepoteza fedha fulani, au umepoteza kitu fulani kwenye ndoto, uliona kabisa umepoteza, lakini mtu akakuletea kile kilichokuwa kimepotea, akakupa kile kilichokuwa kimepotea. Ina maana ni ishara ya wazi kabisa kwamba Mungu ametenda jambo kubwa kwenye maisha yako, na Mungu atakubariki na kurejesha kila kilichopotea.
Lakini ndoto ya sita, unashangaa unavua samaki wengi, muda mwingine unaomba hata majirani wakusaidie, au unashangaa mtumbwi umejaa samaki, au unaona kila mahali ulipo samaki, au mvua ya samaki. Hiyo ni ishara ya kuzidishwa, lakini pia ni ishara ya wito wa kumtumikia Mungu. Ndio maana Yesu akamwambiaje sasa Petro, hautokuwa tu mvuvi wa samaki, bali unaenda kuwavua watu. Kwa hiyo hiyo ni ishara pia ya utumishi ndani yako, lakini pia ya kurejeshewa kila kilichopotea na kuzidishwa. Lakini ndoto ya pili, I mean ndoto ya saba, ni ndoto unashangaa unavuna mazao mengi ndotoni. Unavuna mazao mengi, labda shamba limestawi, ni ishara ya utajiri, ishara ya kurejeshewa kila kilichopotea, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kuwa nyota, ishara ya kuwa mtu mkuu, ishara ya kubarikiwa. Ndio maana Yesu akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mwambie Bwana wa mavuno aongeze watendakazi. Kwa hiyo hii inatuonesha nini? Kwamba mavuno ni ishara ya wakati wa kupokea yale matokeo ambayo Mungu amekuandalia kwenye maisha yako. Hiyo ni kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kitu chochote unachokifanya. Lakini ndoto ya mwisho ya nane ni unashangaa unafutwa machozi ndotoni, au unafutwa jasho ndotoni, au unaoga ndotoni. Ina maana ni ishara ya kuondokana na kila uchafu, kila kizuizi, kila mateso, kila maumivu, kila vikwazo, kila changamoto ambazo zimetokea kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani unaweza upitie vikwazo, mateso, maumivu, lakini leo unapomwamini Mungu, ukatembea katika njia zake, ukataka kufuatilia kuelewa mambo ya kiroho, mimi nakupa uhakika 100% kuna mambo yatatokea kirahisi. Mimi nakuombea kwa Mungu kuanzia leo atengeneze njia pasipokuwa na njia, akufungulie milango ya baraka, akuondolee roho za tamaa, akupe uwezo na nguvu wa kumiliki na kutembea kwa uhakika duniani. Mimi ninachokiona kwenye maisha yako ni kwamba Mungu atakusaidia. Unachohitaji ni kujua yeye anapenda nini, anahitaji uzingatie nini, na ili aweze kupendezwa na wewe. Mungu akupe neema, akupe ufahamu, akupe neno la maarifa la kutambua yeye anataka nini ili ufanikiwe kirahisi duniani. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Baada ya hapo, nataka usisahau kulike, kushare, kucomment, usisahau kututafuta kwa ajili ya vitabu, usisahau kama unahitaji kuombewa kututafuta, lakini pia usiache kutokea kwenye madhabahu ya Bwana. Tunapatikana Dar es Salaam. Mungu awalinde na kuwabariki in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.